JamboKenya na kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country, all thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti Jumanne hii ya tarehe 22 mwezi Februari 2022, zikiwa zimesalia dakika 13 kabla ya saa 1 asubuhi. Mie ni MelodySinzore, mama polisi. Mkononi ninalo gazeti la The Standard. Sagana Talks, turning point for Raila and Ruto. Mnakumbuka kulikuwepo na Sagana 1 na kukawa na Sagana 2. Sasa kesho kutakuwepo na Sagana nyingine. Rais Uhuru Kenyatta anazungumza na wa viongozi kutoka Mlima Kenya katika hoteli hiyo hiyo ya Sagana ambako yeye huenda. Amewaalika tena kesho wakutane. Lakini kinachopelekea kwa Wakenya kusubiri kwa hamu na ghamu kuhusu mkutano wa kesho wa Rais Uhuru Kenyatta na viongozi kutoka Mlima Kenya kule Sagana ni kwa sababu amesema ataweka wazi, atafichua kwa mara ya kwanza kilichopelekea kuwepo kwa uhasama kati yake na naibu rais. Amesema kwa mara ya kwanza ataeleza, na ndugu zetu kutokea Mlima Kenya watajua, alafu pia ulimwengu tutajua ni kitu gani kilichosababisha kutoelewana kati ya rais wetu Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Amesema ataweka peupe, atamwaga mtama mbele ya kuku wengi, atatoa bivu na bichi. Ni kesho tunasubiri tusikie. Ruto defied his boss on premature campaigns and he will pay dearly for this after Uhuru's visit. Huyu nani amesema? Ni Amos Kimunya, National Assembly Majority Leader. Wacha tusubiri tuone huo mkutano wa kesho, Rais Uhuru Kenyatta akizungumza, pia nasi tujue. Manake hata wanahabari tumeulizana sana kwa muda mrefu. Nakumbuka hata akiuliza, mtu haezi samehe mwingine. Ni kitu ambacho mtu haezi akakusamehe. Mtu hawezi ukamsamehe. Wacha tuone. Kesho tutasikia. Yatawekwa wazi tena peupe kwa mchana wa mwangaza, sio usiku wa giza. Gazeti la The Standard katika ukurasa wa 3, swala zima la talaka hapa nchini. Najua mara nyingi kuna messy divorce cases. Niruhusu nitumie lugha ya Kimombo. Messy divorce cases zotokea. Lakini sasa kuna petition ambayo imefailiwa kwa mahakama ya juu ili kuwe na smooth divorce, kwamba ikitokea kwamba mmekosana, hamuelewani tena, unatoka hata kwa hiyo nyumba polepole, unaenda unaendelea kuishi unakoishi, kisha baadaye mtaweza kukamilisha ile talaka kwa makaratasi, watoto wasiathirike pakubwa. Manake katika ukurasa wa 3 gazeti la The Standard unaambiwa kwamba wale ambao huumia pakubwa ndoa inaposambaratika huwa ni watoto, na kwamba mahakama zetu hazijasaidia katika kuimarisha hilo. Mahakama zetu hazijasaidia katika kuhakikisha kwamba talaka inapotoka kwamba zile kesi ni smooth. Sasa kuna hiyo petition kwa mahakama ya juu. Tutumai kwamba hilo nalo litaangaziwa vyema. Ukurasa wa 11 gazeti la The Standard. Wale ambao tunaweka hela zetu kwa SACCOs, kuna new regulations. Sasa hizi SACCO zitastahili kufuata mwongozo wa SASRA. SASRA ni SACCO Societies Regulatory Authority. SACCO Societies Regulatory Authority. Unaambiwa kwamba kuna SACCO nyingi sana na Wakenya wengi wameweka pesa zao kwa SACCO. Sasa SACCO zimemulikwa, zinaangaliwa. Ukurasa wa 11, pata taarifa hizo kamilifu.
Daily Nation wanamwangazia Kalonzo, wanasema the indecisive kingmaker, yani mtu ambaye hajulikani, leo anakaribia, kesho ametoroka. Ushaiona eh? Ushaiona ana play hard to get, yani wanasema tu yeye ni hard to get. Leo anasema I'm still consulting, kesho I have consulted, I am still consulting. What is he consulting about? All eyes on him. Who? Kalonzo Musyoka. Wanasema yeye ndio huenda akaamua nani atakuwa mshindi. Ati akienda upande wa Azimio, Azimio watashinda election. Akienda upande wa Kenya Kwanza ndio watashinda. True or false? Soma ukurasa wa 4 na 5 gazeti la Daily Nation wanamulika Kalonzo Musyoka, wamesema decision 2022. Ni uchanganuzi wao tu wakimulika Kalonzo Musyoka. Lakini yale ambayo tumezungumzia kwenye gumzo, wanauliza hivi, what will the poor eat now? Wanasema ukiangalia bei karibu ya kila kitu imepanda. Wanauliza kina Yahe watakula nini? Watakula nini? You can imagine if you live on less than a dollar a day. Na hata sukuma yenyewe iko ni shilingi 100 ndio itoshe. Hujaweka nyanya, hujaweka kitunguu, hauna mafuta. Utakula nini? Wamemulika hili ukurasa wa 10. Tutaangazia pia nasi mengi katika kikao cha JamboKenya. Kuna taarifa ambazo nataka tumulike kwenye ukurasa wa 3. Lamu woman oldest granny dies at age of 120.
Huyu nyanya aaga akiwa na umri wa miaka 120. Lea Wangui Gitau alifariki kwa amani usingizini, yaani alilala tu na hakuamka. Si kwamba alikuwa mgonjwa, si kwamba aliugua akapelekwa hospitalini, alilala tu na hivyo ndio alienda.
Akaamka akiwa mbinguni. Imagine unalala duniani, ukiamka huyu ni Yesu, ule ni Abraham, huyu ni Musa.
Miaka 120. Tuambia wewe ni mzee.
Washukiwa wafurika katika siasa.
Eh?
Chezea Taifa Leo, sikia.
What?
Washukiwa wafurika katika siasa.
Eh? Nani hao?
Wamekwambiaje? Kuna watu hapa. Eti ngoja kwanza nikupe maelezo alafu nikwambie ni kina nani. Tume za IEBC na EACC zimesema kwamba washukiwa wa ufisadi, mauaji na makosa mengine watashiriki uchaguzi kwani hazina nguvu za kuwazuia hadi waondolewe mashtaka na mahakama. Picha zilizo hapo: Rigathi Gachagua, William Kamket, Aisha Jumwa, Evans Kidero, Ayub Savula, Alfred Keter, Lilian Omolo na Mithika Linturi.
Hao ndio washukiwa.
Kulingana na Taifa Leo.
Tuende kwa dondo.
Utamu wa Taifa Leo ni dondoo ukurasa wa 9, ili nalo litakushangaza Ateya. Ati makalameni wazozania mjane mwenye pesa kama mchanga.
Really?
Ni Kilifi kule.
Really?
Eti huyu dada yeye na mume wake walikuwa wamejaliwa vizuri.
Mm.
Mume ameaga.
Mm.
Ndugu mmoja amekuja kumpa pole, mwingine amekuja akampata huyu akimpa huyu pole.
Mm.
Mama amwambia hapana.
Eh. Ni mimi.
Wewe unakuja kwa hii boma kama nani?
Ni mimi.
Na wote ni majirani.
Eh.
We hautakuja hapa.
Mimi ndio nafaa.
Eh?
Nafaa.
Eh?
Na mkuja na kakitu. Si eti mtake kakitu. Mjane ni wa kutunzwa.
Mama tayari ana kakiru.
Wao wanataka kula kakiru.
Wanataka kuja kukamua.